Mzigo huu unaanzia kwa mrembo akiwa amelala kitandani. Katika part 1 tulishia sehemu ambayo Doris alikuwa ameenda kumwangalia William nyumbani kwake mara kadhaa bila mafanikio. Hivyo alirudi nyumbani akiwa anafikiria sana, inawezekanaje mtu asafiri ghafla namna hii na asipatikane kabisa. Sasa siku iliyofuata aliazimia tena kwenda nyumbani kwa William. Leo amekuja anasema yuko serious, anataka kuonana na William sababu amenotice kwamba huu ni mchezo tu unaoendelea. Anasema kwamba nafahamu William yumo ndani na hizi bla bla za kila siku nimezichoka. Kama hataki kuniona aje aniambie yeye mwenyewe, vinginevyo mimi leo siondoki hapa. Nafahamu yumo ndani na mnamficha, nenda ukamwambie niko hapa nje. Mwambie ninamsubiri tu aje aniambie kwa nini anajificha nisimuone. Doris yuko serious, hataki kuondoka paka pale atakapoonana na William. Huyu mfanyakazi wa ndani alikuwa anaangalia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Alienda kumpatia taarifa bosi wake ambaye ni William kwamba huyu binti amerudi tena na yuko serious, anataka kuonana na wewe. Amesema leo hataondoka hapa nyumbani hadi pale atakapoiona sura yako. Jamaa akasema wala hata usijali, atakaa hapo, atasubiri sana, akichoka ataondoka mwenyewe. Sasa ilikuwa asubuhi hadi usiku. Doris hakuonesha dalili ya kukata tamaa hata kidogo. Hivyo huyu mdada wa kazi alirudi tena kwa bosi wake. Akamwambia bosi, samahani, kweli mimi ni mfanyakazi tu hapa na sina nafasi ya kukushauri, lakini naomba unipatie nafasi ya kukuambia kwamba unakosea. Doris amekuwa hapa kwa ajili yako toka asubuhi. Sio mara ya kwanza wala mara ya pili, Doris amekuwa anakuja mara kwa mara, ila kwa siku ya leo amesema hataondoka hadi aione sura yako. Najua sina nafasi ya kukushauri, lakini ninakuomba, nimeishi na wewe kama kaka yangu muda wote huo. Tafadhali sana ninakuomba na wewe fanya uchukue ushauri wangu kama unatoka kwa dada yako. Jamaa hatimaye akasema kwamba kama umeona itakuwa ni sahihi nikionana naye basi mruhusu aje. Huyu mdada wa kazi alienda kumuita Doris, wala haikuchukua muda Doris akawa ameingia ndani. Alistaajabu sana na kuamini kila anachokiona. Jamaa amekonda, mwili wake wote umezofika. William alichomwambia ni kwamba hivi unavyoniona ndio sababu ilionifanya nikuweke mbali wala usishuhudie maradhi yangu. Ni kwa vipi maradhi yangu yawe mzigo kwa watu wengine, na ndiyo maana sihitaji mtu yoyote awe karibu yangu. Nilikuweka mbali nami kwa ajili ya usalama wako tu. Sitaki niziumize feelings zako. Ugonjwa wangu wa mapafu sasa umefika kileleni kabisa. Hakuna dokta wala dawa ya kuweza kunitibia mimi. Hatima ya ugonjwa wangu ni kifo, kwa hiyo sitaki nikuumize kabisa Doris. Huu ni ugonjwa ambao ninao muda mrefu sasa. Ninakuomba utafute nafasi ndani ya moyo wako ya kunisamehe. Doris alitamani hata kusema kitu lakini alishindwa. Hakuna uwezo wa kuzuia machozi yake. Aliondoka bila kusema neno wala kumuaga jamaa. Hii inamaanisha anaonyesha dalili zote za kumnyanyapaa William. Jamaa analia, anaumia kwa sababu alijua hakuna mwanamke anayeweza kukubali kuwa naye katika hali aliyonayo, na ndiyo maana alimweka mbali Doris kwa ajili ya kumwepusha na hii dhambi ya kumnyanyapaa mtu. Doris aliporudi nyumbani alikuwa analia sana na kufikiria, ni kama amepoteza tumaini tayari kwa William. Kila akifikiria maneno ya William kwamba option moja tu iliyobakia kwenye maisha yangu ni kifo. Anaumia sana kwa sababu feelings zake zilikuwa tayari kwa William. Alikuwa ni mtu wa kulia siku baada ya siku. Catherine akamwambia utaweza kujisamehe kama kitu chochote kikimtokea William. Hakuwa anajua nini afanye wala nini atende, bali tu alijikuta akiondoka bila kumuaga William. Alilia sana, lakini Catherine alikuwa karibu kumbembeleza. Siku iliyofuata aliazimia rasmi kwenda kwa William. Akamwambia kwamba siku zote huwa najihisi mimi ni strong, lakini toka nilipokuona ukiwa katika hali ya malazi nimejigundua kwamba mimi sio strong tena, bali mimi ni dhaifu na udhaifu wangu ni wewe. Naomba unisamehe sana kwa namna nilivyoondoka ile siku. Najua ulifikiria mengi sana kuhusu mimi. Nimeumia sana peke yangu, hivyo nimekuja hapa kwa ajili yako. Kuanzia sasa nitakuwa hapa nikikuangalia. Jamaa alimkumbatia Doris kwa sababu kwa jinsi na namna alivyokuwa anamfikiria kumbe sivyo alivyo. Alianza kumhudumia William. Kwanza kabisa alimnyoa nywele ambazo zilikuwa zinambadilisha muonekano wake. Jamaa alitoka poa sana. Doris anamjali jamaa kwa moyo wake wote wa dhati. Upendo wa dhati ubaki usimama imara, hata kama upepo mkali, zoruba na mvua, upendo ubaki usimama imara. Lakini pia wala ingalibu palipo na mlima litoke bonde, na palipo na bonde utoke mlima. Upendo wa kweli usimama katika shida na raha. Doris wala hakuweza kuzuia moyo wake kuendelea kumpenda William, pamoja na kuwa anafahamu kabisa jamaa hana muda mrefu wa kuishi hapa duniani. Anajitahidi kumpatia furaha William kwa muda aliobakiza hapa duniani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Doris alimshauri sana William atoe taarifa kwa ndugu zake ili angalau wafahamu nini kinachoendelea kwa William. Jamaa hakuwa anahitaji mtu yoyote yule afahamu juu ya malazi yake, lakini Doris alimweleza kwamba kuna umuhimu zaidi ndugu zake wakifahamu. Jamaa alikubali na akawa amempatia taarifa anti yake. William hana baba, hana mama, wala hana mtoto au mke. Ndugu pekee ni huyu anti yake. Baada ya kufika na kuiona hali alionayo William, huyu anti alilia sana. Doris alilitambua ili alimfuata angalau kumfariji. Anti akamwambia kwamba tafadhali niache peke yangu, mimi niko hapa lakini sina Chochote kile cha kufanya juu ya mtoto wangu, sina namna ya kumfanya endelee kuwa hai. Doris akamwambia, anti, huu sio muda wa kulia, tafadhali sana yafute machozi yako. Vipi kama William akiyaona machozi haya angali bado yuko hai? Tunapaswa tuoneshe strong mbele yake. Ficha hisia zako na uwe busy katika kukeep memory. Huu ni wakati wa kutengeneza naye kumbukumbu ambayo atakayobakia mioyoni mwetu. Anti alimwelewa sana Doris na akawa amemkumbatia. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku kubwa sana kwa William, kwani ilikuwa ni happy birthday yake ya mwisho. Doris aliandaa kila kitu kwa ajili ya William. Sherehe hii ndogo ilienda kufanyikia katika baa ambayo William na Doris walikutana kwa mara ya kwanza. Mmiliki wa hii baa alikuwa anamfahamu vizuri sana William, kwani alikuwa mteja mzuri sana kwake. Hivyo naye alionyesha support katika kumfanya William angalau apate furaha katika hizi siku chache alizobakiza za kuishi hapa duniani. Watu walicheza sana siku ya leo akiwemo Doris. Yote hii ni kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu za William ziendelee kuishi wakati ambao William hatakuwa nao tena. William naye alitambua kabisa wanafanya hivi kwa ajili ya kuweka kumbukumbu zangu mioyoni mwao, hivyo naye hakusita kutoa tabasamu lililo na nuru usoni. Haya bana, mara baada ya sherehe kukamilika, William aliongea na sekretari wake ambaye ni Kamsi, akaomba aongee na mwanasheria kwenye simu. Akamwambia, naomba akaunti zangu zote na mali zangu zote, kampuni, nyumba na kila kitu kilicho changu, vyote hivi ninaomba akabidhiwe Dolisia, kwa sababu nyumba na mali zingine zote tayari nimekwisha viandika jina la Dolisia. Hivyo endapo chochote kile kikatokea juu yangu, Dolisia apewe umiliki wa kila kitu. Na kuomba sana rafiki yangu nifanyie favor ya mwisho, msaidie sana Dolisia katika kuziendesha hizi mali. Natumaini utakuwa umerekodi ya mazungumzo kwa ajili ya ushahidi mahakamani. Baada ya kuongea na mwanasheria, William alimuita Dolisia amfahamishe kile kinachoendelea. Akamwambia, ninahitaji wewe uwe msimamizi wa mali zangu zote hizi, kila kilicho changu nimekwisha kiandika jina lako. Ninakushukuru sana Dolisia kwa namna ambavyo umenichukulia uangalifu. Dolisia, ninakuhitaji sana wewe uendelee na masomo. Hii ni nafasi kwako ya kuipata degree ambayo ulikuwa unaiota kila siku, lakini pia nitafurahi nikikuona unaendelea na maisha yako. Inatakiwa upate mume akuoe, mzee watoto, na pengine katika hao watoto mmoja unaweza ukamuita jina langu. Tafadhali sana na kuomba uwe na furaha katika maisha yako. Songa mbele na maisha na wala usirudishwe nyuma na chochote kile kitakachotokea upande wangu. Uwe na furaha katika maisha yako, na hiyo ndio itakuwa last wish kwangu. Doris alikubali na akasema kwamba nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza kuyatimiza maombi yote ulioniomba. Baada ya kusikia haya kutoka kwa mwanamke aliyempenda kwa dhati, William aliumia sana, kwani pengine hatoweza kuisikia tena sauti ya Dolisia. Hali yake ilikuwa mbaya sana kwa wakati huo. Aligundua hatakuwa na muda tena wa kuishi hapa duniani. William alimwangalia sana Dolisia, ni mwanamke aliyetokea kumpenda sana. Dolisia usingizi ulimpitia, lakini William aliendelea kumtazama Dolisia usiku kucha. Asubuhi na mapema alamu inasikika ikiwamsha. Mara nyingi sana William huwahi kuamka na kuizima alamu, lakini kwa siku ya leo imekuwa ni tofauti. Doris alikuwa ni mtu wa kwanza kuamka leo, wakati huo William akiwa bado amelala. Doris akamwamsha William ili amke ameze dawa kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini kila kitu kilikuwa ni cha tofauti kwa siku ya leo. William haamki tena, mwili wake umepoa. Si hivyo tu, bali hata moyo wake haudundi tena. Na hapo ndipo Doris alipoelewa kwamba William hayuko naye tena. Alikataa na asikiamini hichi anachokiona. Alilia sana Dolisia, lakini William alimwachia ujumbe wa kwamba sikupata nafasi ya kufurahia mapenzi yangu katika haya maisha. Kama kutokuwa kuna maisha zaidi ya haya, basi nitakuwa nikikusubiria Dolisia wangu. Siku amekutana ilikuwa ni bahati mbaya, lakini ilikuwa na sababu. Dolisia anasema kwamba nilihisi kama mkosi nilipokutana na wewe, lakini sikujua kama hatima ya maisha yako itakuja kuishia kwenye mikono yangu. Asante sana William kwa kumbukumbu ulioiacha kwenye moyo wangu. Nitaishi hapa duniani nikiyafanya yale yote ulioniomba niyafanye kwa ajili yako. Dolisia aliweza kuendelea na masomo na mali zote za William zikabaki mikononi mwake. Kufikia hapo kwenye Last Breath sina la ziada tena. Ulikuwa nami mwanzo mwisho Vortex Star ELLY. Ninauthamini sana na kujali mchango wako, hivyo tafadhali sana niachie comment yako. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.